Habari ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba kitu cha muhimu kwako wewe ni kusubscribe hapo chini kwenye hii channel yetu hapa. Subscribe hapo chini. Mbele ya kuangalia mambo yote subscribe na kuomba au jiabone hapo na kuomba. Leo nataka nikuletee habari iliyopo kwa sasa. Habari ya leo hii. Habari hii ni kusema ya kwamba Burundi na Rwanda, Burundi kufunga mipaka yake na mji wa Rwanda. Sababu iko wapi? Sababu ni nini? Kisa zaidi kilichotuma mpaka Burundi inafunga mipaka yake na Rwanda. Ningekuomba nitegee sikio vizuri, tulia hapo, sio ustaki utoke kwa haraka, ili kuna vitu vingi unataka nikuambie ili ufahamu vizuri kwa kina. Maana kuna watu kipindi wanasikia habari tu wanashindwa kusikiliza kwa makini zaidi. Hii ndiyo habari kamili inayokuambia hapa kwa leo. Habari ni kusema ya kwamba nchi ya Jamhuri ya Burundi, Republique du Burundi, rais wake anaitwa Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye. Ni katika baada tu ya mzozo uliokuwa ukiendelea na mpaka sasa hivi bado unaendelea wa Burundi na Rwanda, kusema ya kwamba Burundi ilitoa malalamiko yake makubwa sana na kusema ya kwamba Rwanda ni nchi ambayo inaingilia sana Burundi na kuanza kutoa baadhi ya mambo yasiyoeleweka na kuua na ua raia hovyo hovyo. Na ndio maana unakuja kukuta hapo Burundi ilikaa chini ikafikiria ikaona iungane na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuepukana na mambo yote yanayoendelea huko kwenye nchi yao, na kuona itakuwa ni salama salama salmini zaidi wenyewe kufanya jambo kama hilo. Siku zilizopita tu hapa nilikuletea habari kusema ya kwamba Burundi imejitolea ili kuungana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kugombana na adui yao ambaye anawasumbua ambaye inaitwa ni Rwanda. Baada ya hapo, Rais Ndayishimiye alikaa chini akifikiria kuona ya kwamba amekaa na amefanya mambo mengi ila yanaenda tofauti na gisi alivyokuwa akitarajia. Na ndiyo maana amechukua jukumu lake yeye kama yeye mwenye kutaka amani na usalama wa nchi yake. Ameona ya kwamba kufunga mipaka yeye, mawasiliano yeye na Rwanda, afadhali vita kuliko hali wanayoishi kwa sasa. Evariste Ndayishimiye alisema ya kwamba yeye amefunga mipaka yake, hataki uhusiano wowote kati yake yeye na Rwanda, maana amekuja kuona nchi ya Rwanda ni nchi ambayo haipendi usalama na nchi yake. Ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba wewe kuwa na sisi pamoja, subscribe hapo chini ili upate habari mwanzo mwisho. Kwa sasa hivi video ambayo enyewe hapa,
Noneho iryavuzwe riratashye. Ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abafatanyabikorwa bazo barimo inyeshyamba za FDLR n'ingabo z'u Burundi bamaze kwegerezwa hafi n'imipaka y'u Rwanda mu rwego rwo kwitegura intambara ku Rwanda.
hiyo ni jeshi la Burundi ambalo na watu kutoka ambao wameenda kufunga mipaka yao huko. Kwa sasa hivi ulinzi umekuwa ni mkali sana kwenye mipaka ya Burundi. Mipaka ya Burundi sasa hivi ulinzi umekuwa ni mkali sana.
Izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zimuriwe ku Ijwi zivanywe Nyabibwe, zaje rero zivanze n'iz'igisirikare cy'u Burundi mu rwego rwo kurushaho gukomeza ngo kwitegura intambara ku Rwanda.
Naona hapo jeshi la Burundi likishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kulinda usalama na amani wa nchi hiyo. Itambulike ya kwamba Burundi na Kongo imeungana ili kuweka amani kati ya nchi hizi mbili kupigana na adui wao ambaye yeye anataka kuwapeleka tofauti na wanavyotaka wenyewe kwa matakwa yao.
Bavuga ko rushyigikiye umutwe w'inyeshyamba wa M23. N'ibintu byari bimaze iminsi bivuzwe ko abasirikare b'u Burundi babarizwaga mu misozi miremire y'Umurenge muri grupoma ya Bijombo bagiye kwimurwa bakegera umupaka w'u Rwanda na Kongo kugira ngo babone inzira yo kuza gutera igihugu cy'u Rwanda.
Na hapo mipaka inafungwa katika hali ngumu, na Rwanda nayo imejipanga vilivyo ili kulinda mipaka yake, maana sasa hivi usalama unakuwa si sawa kabisa.
Aya makuru rero arajyana neza n'ibivuye mu kanama ka ONU gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi, ahamaze gutangirwa impuruza ku ntambara iri gututumba hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
Kama unavyoona hapo, Rwanda imefunga mipaka yake na yenyewe haitaki mchezo.
Bwana Huang Xia, intumwa yihariye y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye mu karere k'ibiyaga bigari, amaze gutangariza mu kanama ka ONU gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi ko hari gututumba umwuka w'intambara yeruye hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
Bali ndugu msikilizaji wetu, ningelikuomba kuona sisi pamoja mwanzo hadi mwisho wa habari yetu hii. Usitoki, usituachi. Hiyo ni baadhi tu ya mipaka inayofungwa mjini Rwanda. Wamefunga na wenyewe mipaka yao ili kuridhisha matakwa ya wenzao wanachokitaka ni kitu gani.
Burundi imeona enyewe inataka amani na wenzao hawataki amani. Mpaka sasa hivi Rwanda inashtumu kusema ya kwamba baadhi ya vitendo vinavyofanyiwa na baadhi ya nchi jirani yake ambayo wako pembeni wanapana mipaka hawataki amani na nchi ya Rwanda. Ina yoyote ni kuitafutia tu mizozo ambayo wenyewe hawaifanyi, na hicho kitu kinawafanya mpaka wanashindwa kuelewa kitu gani aswa mwanapewa mzigo ambao wenyewe hawahusiki. Na baadhi ya watu wengi, baadhi ya nchi hiyo Kongo na Burundi kumrazi, wanasema ya kwamba Rwanda ina tatizo kubwa sana. Rwanda ndio nchi mzozo wake, sorry kumrazi, ndo nchi ambayo enyewe inaleta mzozo mwingi sana katika nchi hizi mbili. Kama tulivyokwambia ya kusema ya kwamba hata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejipanga vilivyo ili kukabiliana na nchi hiyo ya Rwanda, kufuatana na madai ya kusema ya kwamba nchi ya Rwanda inasapoti waasi wa kundi la M23 ambalo linapatikana hapo Nord Kivu. Hapo hapo sasa ukasema ya kwamba wenyewe hawatokubali kuona nchi inaangamia kisa mtu mmoja tu, lakini Rwanda inasema hayo mambo, madai ambayo wanasema wenyewe ndo wanaofanya mambo hayo, hayo siyo kweli na wenyewe hawafanyi jambo kama hilo. Sasa leo Bwana Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, amesema ya kwamba uhusiano yeye na Rwanda hataki tena. Uhusiano yeye na Rwanda ndo mwisho, hataki uhusiano tena kuona kati yake yeye na nchi ya Rwanda. Ameamua sasa rasmi kufunga mipaka yake na kuweka ulinzi mkali sana na wanajeshi wakali sana kwenye mipaka yake, ili hataki sasa hivi na kuwa ni vita vita, hataki mawasiliano yoyote, maana amani ametafuta haikupatikana, kufuatana na kauli yake ambayo yeye amesema. Ndugu msikilizaji wetu, ningelikuomba tu wewe kuwa na sisi pamoja mwanzo hadi mwisho ili upate habari zilizokuwa na hakika na ukweli ndani yake. Habari zetu hizi kusudi zikufikie kwa haraka na uzipate kwa mapema, ningelikuomba tu uguse hapo chini ya video hii, kuna nafasi wanaandika subscribe ama kuna sehemu wanaandika abone. Ugusa hapo chini, uguse hapo kwenye sehemu andika abone ama subscribe, kuna alama ya kengele itakuja hapo, unafika unaigusa tu hapo hivyo, ili habari yetu kila tukitoa unakuwa unaipata kwa haraka na mapema zaidi. Alafu toa komenti yako hapo kama uko na sisi pamoja. Unatokea wapi na unapatikana wapi? Hii televisheni yetu inataka kusogeza wewe upate habari zilizokuwa na ukweli na uhakika ndani yake. Asante.